Jitihada zake masha Allah. Kwanza katika hukumu ya ikhfaun haqiqi. Ikhfaun haqiqi maanake hapa tunazungumzia nun sakin wa tanwin, na kinachofanyiwa ikhfau maanake ni kuficha kwa Kiswahili cha mara moja, na kinachofichwa ile nun sakin haitamkwi moja kwa moja kama ilivyo, bali inafichwa.
طيب. نعم.
Kufichwa kwenyewe inatamkwa, lakini inapelekwa kwenye makhariji yake ambayo ni khaishum. Kwa hiyo nuni pale moja kwa moja inaingia kwenye khaishum, inabakia ile sifa yake tu ya ghunna, kwa sababu nuni katika harfu al-aghanni, harfu ambazo zinaongoza ziko juu kabisa katika harfu mbili, mimu na nun. Kwa hiyo ni harfu ambayo ziko juu kabisa katika ghunna zake, ni aghanni manake takdiri.
نعم.
Kwa hiyo hakikisha kwamba ile nun pale anaibakisha ghunna yake na anaweka ulimi wake kwenye ile harfu ambayo inayokusudiwa kutamkwa. Kwa mfano katika hii aya ya tatu
نعم. طيب.
wala antum an, hapo ulimi wake anaweka kwenye taa an, na huku anatia ghunna yake vizuri, na ghunna hizi aziweke katika miqdari moja, katika kipimo kimoja, na sio kwingine anaziingiza sana, pengine anazipunguza sana, au an anaitoa an, ule ulimi haujakaa kwenye ile harfu ya taa, yani harfu ya mbele baada ya nun ta.
طيب. نعم.
Ta ni moja katika harfi 15 za ikhfaun haqiqi katika ahkami ni sakina tanwin. Kwa hiyo inatakiwa pale aipe ghunna yake ile nuni ibakie kwenye khaishum, na pale anajitayarisha kutamka taa antum an, wapo ulimi umekaa kwenye makharij, kwenye matokeo ya harfu ya taa. Akiondosha ulimi hapo, basi ile ghunna yake inapotea.
نعم.
Na makosa mengine ni harfu ni makosa ya zile sifati alhurufu katika maswala kufungua mdomo. Kuna harfu zina sifa ya infitah na istifal, mdomo kuwa wazi na kuzipeleka chini.
طيب.
Hizi zitoke katika uhalisia wake. Katika sifa hizo ajitahidi na achana wenzake.
Haya, shukran Sheikh Juma.
Naam.
Kumacho.
Tukumacho.
Haya. Naam, Sheikh Juma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Kiufupi kwamba msomaji amesoma riwaya Hafs na Asim, lakini je, kwanza tunaangalia ile riwaya kiujumla, alitoka katika riwaya akaingia katika riwaya nyingine, au alibaki katika riwaya halafu yakajitokeza baadhi ya makosa yanayohusiana na Qur'an tukufu kiujumla. Miongoni mwa nukta ambayo inakuja kusababisha kwamba mtu atoke katika hii riwaya katika hii riwaya aingie katika riwaya nyingine, au atoke katika tariki aingie katika tariki nyingine, masala ya mudud, almadu almunfasil.
Naam.
Kwa hiyo uchungaji wake ulikuwa ukoje? Kwa wastani unaonesha kwamba msomaji alibaki katika hiyo riwaya husika. Mashaallah, Allah mzidishie inshallah.
Amin.
Lakini kulikuwa kuna herufi kidogo, herufi ya ra katika aya ya kwanza ina dhamma, nyuma yake kuna kasra. Kwa mujibu wa riwaya hii ya Hafs na Asim na riwaya nyingine, lakini mahususan tunazungumzia hii riwaya ya Hafs na Asim, hiyo re inakuwa ni tafkhim, ni uzito. Kwa hiyo baadhi ya muda mara nyingi hii re inafanana na wepesi zaidi, au inakuja ya wepesi zaidi kwa sababu kuna baadhi ya lugha zinafanana, kwa pengine lugha ya Kiswahili na ilo eneo fulani. Kwa hiyo Neno alkafiru, alkafirun, sio alkafiru. Kuna ru na ru, kuna ru na ru, kuna ru na ru. Kwa hiyo hapo kuna tofauti katika tafkhim wa tarqiq katika hali ya dhamma, lakini hususan hiyo raun nyuma yake kuna herufi yenye kasra zaidi au wepesi zaidi, inaweza ikaelemea zaidi katika wepesi. Kwa hiyo maoni yetu ni kuhakikisha kwamba kuna tofauti kubwa katika kuwe kuna tofauti kubwa katika usomaji wa hizi herufi tofauti tofauti, kuziweka uzito pamoja na wepesi, hususan katika hiyo aya ya kwanza katika hiyo herufi ya ra ambayo tuliyozungumza. Wallahu a'lam.
Shukran. Hapa simu yetu ya pili tunakwenda kupokea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako Maulid?
Nzuri.
Unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka mbinguni, Ndijani.
Unatusomea riwaya ya nani Maulid?
Riwaya Hafsa na Asim.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ukhti Maulid kutoka kule Ndijani, Florida kwa sasa. Sheikh Yusuf, karibu sana.
Naam. Mashallah, kajitahidi katafuta sauti nzuri ya kusoma, na Qur'ani inatakiwa vile vile isomwe kwa sauti nzuri kadri ya mtu anavyoweza.
Naam, inshallah.
Mashallah. Makosa yako tofauti tofauti, lakini ili na wenzangu wapate muda wa kuchangia, mimi nitasema jambo moja.
Naam.
Sakin, kuzizuia sakin zinasababisha harfu kupotea. Tufahamu kwamba katika yale makosa, yani katika ile lahani makosa, kuna ile lahani aljali na alkhafi,
Aya.
Tayeb.
kosa ambalo liko wazi na lilijificha. Katika kosa liko wazi, katika kosa ambalo liko wazi ni ile kubadilisha harka ama kutoka katika sakin kuja katika harka nyingine, sakin kuja harka nyingine, kunasababisha hivyo kuharibu ile maana.
Naam.
Kwa hivyo katika harfu ya qul, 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 iqaf dhamma, halafu kuna lam sakin. Hii lam sakin imemezwa na ya, hatukusikia ile qul ya, imekuja qul ya, ile lam imepotea pale, kama kaghafilika kuileta vizuri, na kwa sababu ya sakin yake.
Naam. Tayeb.
Kwa hiyo qul, ile lam iwe na sakin na tuisikie. Hakadha katika wala antum a, mim sakin nayo ni hukumu ya idhar shafawi. Wala antum a, tum a, m a. Hii mim hapa, mim haipotezi ghunna yake, ni katika harfu ambayo ikiwa na sakin popote pale ina ghunna hapo, pamoja na idhar shafawi inadhihirisha mim, lakini harufu ya aghan ina ghunna yake hapo hapo.
Naam.
Lakini katika maratibu ya ghunna hii, katika maratibu matano yale daraja tano, hii daraja la mwisho kabisa la mudhhar linaitwa.
Tayeb.
Kwa hiyo ghunna yake inapatikana na mimu itamkwe tum, isipokuwa ghunna yake ni kiwango cha chini kabisa. Kwa hiyo tunalikumbusha hilo, harfu zenye sakin zisiachwe na sakin, idhihirishwe, iwekwe pahala pake ili kutopoteza uhalisia na maana ya Qur'an. Wallahu a'lam.
Shukran Sheikh Yusuf. Sheikh Saidi, karibu sana.
Ha, inshallah, shukran, jazakallahu khaira. Mimi nieleze kiufupi ukti nani huyu Maulidi, mashallah kasoma vizuri, lakini kwenye shini hii mara nyingi anaposoma shini zake na kwa fatha zake hazitimizi katika isti'adha, manake hazijai.
Ukhti Maulid. Azijai.
Minasha, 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 sio minashaitan, minashaitan, shaitan, minashaitan, minashaitan. Lakini katika ra jitahidi kuifanya mzito, minashaitani rajim. Lakini katika neno kama Sheikh Yusuf alivyokuambia, sukuni zako mara nyingi na kwa huzizuii. Lakini kama sehemu nyingine hapa aya ya 5, wala antum abiduna ma a'bud, ain sukuni yake wanake hukuizuia, umepeleka ma a'bud, a'bud, izuie sukuni kwa sababu ain ni harfi ya tawassut, basi ile katika hali yake ile ile ya sifa yake ya kati na kati. Lakini sehemu nyingine lakum dinukum waliya din, sio lakum dinukum waliya din, manake lam kaitia sukun, unahitajika upite waliya din, itimami alharka katika lam. Na hayo ndugu mtangazaji, ni makosa mingi ambayo kwamba wanayatenda wasomaji. Wasomaji utamsikia hata wasomaji wa tajwidi anasoma, lakini mwisho anamaliza waliya din, sio waliya din, ni waliya din, wali lam kasra li, waliya din, sio waliya din. Asante sana.
Shukran. Sheikh Juma, karibu sana. Naona Sheikh Saidi alishia hapo na maiki amesogeza kwako wewe. Nawe unatuambiaje kwa ukhti Maulid?
Asante sana. Mimi Ukhti Maulid kwanza na mpongeza, hongera kwa usomaji wake leo kidogo umepanda tofauti na zile darasa chache zilizopita hapo nyuma tukimwangalia, lakini maoni yangu ni ya ujumla, maelekezo tu ya awali katika hii aya ya 4 kwamba nitazungumzia hapo uandishi kidogo pamoja na kutoa maelekezo.
Tayeb. Naam.
Kuna baadhi ya misahafu katika hiyo aya ya 4, wala ana, tukija katika neno hilo ana, hapo juu yake kuna alifu halafu kuna kiduara.
Naam. Sahihi.
Manake hicho kiduara kwa haraka haraka kinaonyesha kwamba hiyo herufi hatuitumii wakati wa kupita hivi tukaunganisha, lakini hiyo herufi tutaitumia tukasimama. Lakini kuna baadhi ya chapa nyingine za misahafu hiyo alama haipo. Kwa hiyo baadhi ya watu watasoma au wanasoma wala ana abidu, maanake hilo itakuwa ni kosa. Ina maana hapo hicho kiduara, maana yake hiyo herufi haitamkwi wakati wa kuunganisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya misahafu hicho kiduara hakipo.
Naam.
Kwa hiyo hata kama hicho kiduara hakipo, kinachotujulisha kwamba hiyo herufi haisomwi wakati wa kuunganisha, basi tutaipractice vile vile. Lazima tusisome wakati wa kuunganisha hata kama hakipo.
Tayeb.
Lakini kuna neno jengine huko mbele katika hiyo hiyo aya ya 4, abadtum, hiyo dali ambayo tunaingiza katika taun.
Naam.
Kuna baadhi ya misahafu hiyo dali ina sukuni kabisa, imeandikwa kwa sukuni.
Naam.
Lakini licha kwamba hiyo rasmi inaonesha hivyo, lakini kwamba hatutosoma au halitosomeka ilo neno abade, abade tum, hatutosoma hivyo kwa sababu hiyo dali mbele ya tau itakuwa idghamun mutajanisaini, manake herufi makhraja mamoja, lakini wakhtalafa sifa.
Naam.
Tukiangalia hapo dali na taun kwa haraka haraka, dal, herufi ya dal ina sifa ya qalqala, mfano ina sifa ya qalqala, lakini tukaangalia taun haina sifa ya qalqala.
طيب صحيح صحيح. Naam.
Kwa hiyo kwa haraka haraka hapo tukaona kwamba kuna vitu au kuna sifa hapo imetofautiana baina taun wa dal. Kwa hiyo hapo lazima dal iingizwe ndani ya te au ta, Abadtum isisomeke abadtum kama ni tanbihi, kwa sababu kuna baadhi ya misahafu imetofautiana kidogo katika chapa, katika uandishi, lakini cha msingi na cha umuhimu, ndio maana ikawa tunahimizwa na walimu wetu kwamba Qur'ani baadhi ya maeneo au baadhi ya muda hatuandiki, hatusomi ilivyoandikwa, tunasoma tunavyopokea kwa yule ambaye atakayetusomesha.
Naam.
Wallahu a'lam.
Shukran Sheikh Juma, la shaka ufafanuzi umekuwa ni mzuri sana msikilizaji wa 93.3 Anur FM Radio. Darasa hii inapatikana kupitia Kasfat TV Online. Ingia Kasfat TV leo na utakutana nazo huko, lakini pia iko grupu ya Qur'an. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya studio Basra?
Sisi hatujambo ndugu yangu, sijui wa kwako.
Alhamdulillah.
Ndugu yetu, kwa faida ya wasikilizaji, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Ali Amur kutokea Mwera.
Ali Amur kutokea maeneo ya Mwera, karibu sana na utatusomea riwaya ya nani leo?
Leo inshallah nitasoma riwaya ya Susi an Abi Amru katika tarika Shatibia.
Karibu sana.
Ahsant. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum wali din. Sadaqallahu al-azim.
Sadaqallahu al-azim. Ni ndugu yetu Ali Amur kutoka maeneo kule Mwera Kibonde Maji. Sheikh Yusuf, karibu sana.
Naam, asante. Tunamshukuru Allah na tunampongeza Sheikh Ali Amur kwa kuwa mzalendo mkubwa sana wa kipindi hiki na kuja na kila wiki na riwaya nyingine.
Kabisa.
Ila sasa Sheikh Ali Amur kuna tutamtaka huyu sasa zile riwaya ambazo anazisoma ile aya moja atupitie kwa kila riwaya ambayo anaifahamu ili tupate faida. Ajitayarisha hilo wiki ijayo.
Wiki ijayo
Sheikh Ali Amur jiandae hilo.
Basi tumkaribishe studio inshallah. Itakuwa ni vizuri zaidi.
Atafute riwaya kama tatu nne hivi, aya moja aipite kwa riwaya tatu, basi tupate leo utamu na raha.
tatu
Lakini katika sura hii kuna neno hapo waliyadin. Hii waliyadin amesoma Nafi', Hisham, Hafsi walbazi, lakini Bazi yeye ana njia mbili, ana ithbat ile sakin, anatia sakin na anatia fatha, lakini watu muqaddam kwa Bazi ni kutia sakin, walidin bas. Hata waliyadin pia naye anapita bifathi ya fi alwasl lakini Yaqub akasoma waliyadin bisukuni liya, walidin bisukuni liya, na vile vile na kuthibitisha ye waliyadin. Hapa anataja marai yote na makari.
Naam.
Na Imam Shatibi ana shairi lake akasema walidin an ha'in bi khulf lahu alhula, manake anaonesha kwamba hii neno linapitwa waliyadin na vile vile walidin. Vile vile Albaqun wakapita walidin biiskani liya alula, kama alivyopita huyo Imam Abu Amru kwa riwaya ya kasema ya nane Susi. Naam. Na huko mwisho wengine wakaiondosha ile huko mwisho wali dini wanaongeza, kuna wengine wanaiondosha. Uweza kusikia akisoma walidini walidin kwa mujibu wa ni njia hizo za mapito za hawa makura. Nasema kiujumla jumla, lakini kuonesha kwamba ile neno hapo lina hali tofauti tofauti kwa wasomaji wetu.
Na hata hizo mada kafuta harka mbili kwa riwaya ya Shatibi, kwa tarika ya Shatibi, kwa sababu Shatibi ana njia mbalimbali kwa mujibu wa msomaji gani tayari,
Naam. Naam.
Kwa mfano kwa Hafsi mada kama hizo anapita haraka tano au haraka nne kwa tarika ya Imam Shatibi, sawa, Kwa sababu hizo tarika ziko nyingi.
Naam.
Au kama mfano kuna imamu mwingine Marwazi kwa mfano, Marwazi yeye anapita kwa haraka nne tu. Sasa ni zile tarika ziko mbalimbali. Kwa hiyo hapo tuone tu Sheikh Ali Amur katupeleka kwa qiraa cha Susi, kwa riwaya ya Susi, Masha Allah, lakini ajiandae wiki inayopita, wiki ijayo, ajiandae wiki ijayo aya moja atafute riwaya tatu au nne, inshallah tupate raha zaidi insha Allah. Acheni wenzangu, maana na wasomaji wengine wapate kupiga simu.
Shukran sana, shukran sana Sheikh Said, nitanipa ona makokoko hapo.
Wallahi hapa sina tena. Ana Sheikh Ali Amr mashallah, kwa upande wangu kajitahidi mashallah sana sana, hata sifa makharij.
Ajitahidi sana. Shukran. Asante sana msikilizaji, tunapatikana kupitia Kasfat TV online, lakini tupo live kupitia radio An-Nur 93.3 An-Nur FM radio kutoka hapa maeneo ya Mtoni Kidato, na kwenda kuipokea tena simu hii hapa ya nne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kif hal habibi? Naomba unyanyue sauti.
Naam.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Abu Sana kutoka Mwera.
Abu Sanaa kutoka maeneo ya Mwera, unatusomea riwaya ya nani?
Na Mqalun.
Al-Imamu Qalun.
Naam.
Karibu sana.
Qalun wa dini gani?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Sadaqa Allahu al-'azim.
Sadakallahu al-aliyyul azim. Abu Sanaa kutoka maeneo ya kule Mwera. Moja kwa moja mimi nampelekea Sheikh Juma, alafu nirudi kwa Sheikh Said. Sheikh Juma, karibu sana. Naona kuna mambo yako hapo, ndio maana nikakupa hiyo pasi.
Allahu akbar.
Naam, karibu sana Sheikh Juma.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tunamshukuru na kumpa hongera Abu Thana kutokea Mwera huko, alhamdulillah, mashallah. Lakini tukiangalia riwaya ambayo aliyoisoma ni riwaya ya Qalun an Nafi'.
Naam.
Lakini tunapoangalia usomaji kidogo kuna tofauti baina usomaji aliyosoma Abu Thana na usomaji wa riwaya yetu ya kawaida. Katika hizi tariki kiufupi alitusomea tariqi Shatibi, lakini alwajhu nyingine kidogo. Lakini tunapoziona hizo mududi kwanza, mududi almad almunfasil alisoma wastani wa haraka mbili, sawa sawa, hakuna shida wala tatizo la aina yote.
Naam.
Lakini pia akaleta mim jamu, mim jamu. Na tunaposema mim jamu ni ile mimu ambayo ipo katika hali ya wingi, antum antumu, alaihim alaihimu, na vitu vingine.
Naam.
Lakini sasa kwa haraka haraka baadhi ya wajhu nyingine katika hii tariqi Shatibi, hizo mada tutasoma wastani haraka nne kama riwaya yetu ya kawaida 4 au 5, lakini hizo mim jamu pia itakuwa hakuna. Kuna tariqi, kuna wajhu nyingine, riwaya hiyo ya Qalun at-tariqi Shatibi, lakini Pia lakini kuna kitu kidogo nahisi kama nilikisikia vingine, lakumudi nikum,
Nikum.
Nikum.
ni hiyo nuni kaiweka kasra, hiyo nuni inakuwa ina dhamma, ina dhamma hapo ameteleza kidogo.
Naam.
Kwa hiyo lakumu dinukum waliyadin, hiyo itasomeka hivyo kwa sababu hiyo qiraa ya Nafi' neno waliyadin anasoma hivyo hivyo, hasomi walidin.
Naam.
Kwa hiyo maoni yangu kwa ufupi ni hivyo, wallahu a'lam.
Shukran. Sheikh Said, karibu.
Mashallah, Sheikh Juma kashamaliza kwa sababu na mimi nilipata hapo lakumu dinukumu, yeye akisema dinikumu, lakini mashallah kajitahidi katika sifa makharij huruf, mashallah wa qiraa.
Kipo vizuri. Asante sana, shukran Sheikh Said. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako dada?
Nzuri.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Robert wa Tennessee.
Nani?
Robert wa Tennessee.
Rauvat kutoka maeneo ya Filistini. Asante, unatusomea riwaya ya nani?
Hafsa na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Shukran Raudha kutoka maeneo ya kule Filistini. Tuelekee kwa Sheikh Yusuf la shaka.
Naam, naam.
Karibu sana Sheikh Yusuf.
Kwa bibi wetu wa Mfenesini kule, na huko sisi haya mambo ndiko tuliko yachukua huko Mfenesini. Kuna shekhe wetu huko Sheikh Bakar, ndiko tunakochukua hayo mambo. Sasa bibi Mfenesini yako mengi, lakini mimi nitatoa makubwa mawili, kwamba kwanza sauti yake akisoma katika zile harfu ambazo zina fatha, yani zina mada asli ya alif
Aya.
Naam.
zinafutwa, anafanya imala kwa mbali, yani imala ndogo pia haijafikia, lakini anatoka katika ile fatha ya minashaita kama inakimbia ile fatha yake.
Naam.
Kwa hiyo ainyoshe fatha itoke sawa. La pili, harfu ya mim sakin, wala antum a, hizi mim sakin zinachukuliwa sakna yake na harfu ya mbele, ile sakin zinapotea.
Ayo.
Kwa hiyo anaifuata ile harfu ya mbele, kwa hiyo ile sakin inageuka kama dhamma fulani, tumua tumua tumua, tare an'a an'a an'a, inapotea ile ana pia nayo imetoka fatha imekwenda katika sakin, na ile sakin inatoka katika sakin inaingia kama dhamma fulani.
Naam. Naam, naam. Tayeb.
Kwa hiyo hizi mim sakin mbele kuna ain, hizi sakin yake kama pale mwanzo tulivyosisitiza kwa msomaji wa kwanza, tukasema kwamba sakin hizi lazima zizuiwe kikamilifu, wala isifanyike ikhtilas, yani kuipita ile sakin kwa haraka haraka na kuitupa kidogo hivi, bali ifanyike bitamam sakin yake.
Tayeb.
Kwa hiyo ajitahidi sakin yake iwe tumma, itoke wazi wazi ile mim ambayo ina sakin, yeye na wasomaji wengine insha Allah.
Tayeb. Shukran, shukran. Sheikh Said, una manyama hapo eh?
Haya nayo hapa.
Asante sana. Lete.
Haya, ukhti Raudhati huyu mashallah akajitahidi, lakini katika shin naye pia ajitahidi fatha kutimia vizuri, lakini kama makosa ambayo kwamba aliyazungumza Sheikh Yusuf katika ukti aliyopita, huyu ukti Maulidi kutoka Ndijani Florida, naye pia anayo huyu ukti Raudhat, sukuni zako jitahidi kuzizuia tayari. Lakini katika sehemu nyingine ni madda, chunga tariqa ambapo kwamba unasoma Shatibia, Tayari manake katika mada haraka nne basi iweze kupita hizo hizo nne, wala usipite tatu. Tayari na au kama utafanya kwa tano basi fanya tano, ama nne fanya nne, lakini sio tatu. Iwe wala antum, tayari antum. Lakini la pili ikhfau.
Naam.
Ikhfau manake usiende moja kwa moja katika harfi ambayo kwamba utaenda kuighunia ukasema wala an, hilo litakuwa ni kosa, bali iwe karibu tu, wala isiende moja kwa moja. Wakati wa kuitamka ile harfi ndio itakuwa iende moja kwa moja ikalenge kwenye ile harfi. Mfano wala antum, antum, isije an, antum, antum, isiende hivyo, antum, antum. Na hivyo ndio tulivyoipokea darasani, kama ina target katika inda nutqi biharf, katika sehemu ambayo kwamba ile inayotokea hiyo harf. Lakini sehemu ya mwisho lakum dinukum waliya din, sio waliya din, ni waliya din. Lam hakikisha unaikamilisha kasra yake vizuri, na usirizike tu na matakwa na maoni yangu hayo, bali fuatilia makari wale wasomaji wa Qur'ani wakubwa kina Sheikh Fadila Sheikh Mahmud Khalil Khusari na rahimahullah, lakini na Sheikh Huzaifi hafidhahullah. Basi wafuatilie wale, uweze ukawapata haya mambo ambayo kwamba nimekwambia, basi yote utaweza kuyaona yale ambayo kwamba wao wanayachunga wakati wanaisoma Qur'an tukufu. Iwe waliya din, waliya din, na wao hapiti waliya din, wanapita waliya din, sio waliya din. Waliya din ni makosa kutia sukuni, na unaitia sukuni bila kujijua, na maana inasababisha kuondoka. Wataalamu wa lugha wapo watatafsiria ukitia sukuni.
Asante Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Idha qala alayhi salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za hapo studio?
Tunamshukuru Mungu. Ndugu yetu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Huyu ni Khamis Ali kutoka Masjid Sahaba.
Hamisi bin Ali kutoka Wasli Saba, karibu sana.
Mashaallah.
Haya, asante sana. Nitasoma riwaya wapi?
Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abidun ma lakum dinukum waliya din. Sadaqallahu alazim.
Sadakallahu al-aliyyul azim. Sheikh Hamisi, ingawa network kidogo inasumbua sumbua, lakini tumekusikia kiuchache.
أيوه
Shukran jazila Sheikh Yusuf.
Naona kama sauti yake ilipotea potea,
أيوه
lakini mashallah kajitahidi. Na mimi katika usul wa Imam Warsh sikuisikia ile ra, ra ambayo nyuma kuna kasra ambayo katika neno hili ra inatakiwa isome kwa wepesi.
Kasa
Sikuisikia vizuri mimi, wenzangu sijui vipi
imetoka.
kaitia kwa wepesi maana nilikuwa kidogo na lahidh kitu huku, lakini wasikilizaji wafahamu kwamba ra hapo inasoma kwa wepesi kama alivyosoma msomaji, na alikuwa anazichunga zile almaddu jaiz munfasli.
أيوه أيوه.
Ajitahidi sana kuzichunga na uchungaji wake upatikane mfanano wa isiyokuwa hapa imezidi haraka. Na hapa ni ndugu mtangazaji, nitoe faida moja katika kuzichunga hizi haraka, kuzipata haraka.
Naam.
Utajuaje haraka haraka 4, utajuaje haraka 6, haraka 5, haraka 2? Tufahamu kwa ufupi kabisa tuifahamu ile alif.
Naam.
Tukifahamu alif, basi mambo yetu yashakaa sawa. Alif ni ile haraka mbili, ile alif moja a ni haraka mbili, alifu zikiwa mbili haraka mbili mara mbili nne, alifu zikiwa tatu haraka ngapi?
4, 6.
Sita. Kwa hiyo kipimo cha kuvuta, ukishaiweza ile haraka mbili kuivuta, ijumlishe na alifu nyingine na alifu nyingine, lakini hapo napo panazingatia maratib.
Naam.
Je, tahqiq, tadwir au hadri, ile spidi ya usomaji.
Tayeb.
Na vile vile kinachoangaliwa ni tariqa. Tariqa gani unapita, Shatibia au wengineo?
Aiyo.
Vitu vitatu hivi, kuchunga hizi haraka na tariqa na maratibu ya kusoma Qur'ani vinategemeana katika kuipata. Kwa hiyo tunawakumbusha wapenzi wasikilizaji wafuatie mambo hayo.
Naam.
Tariqa ni muhimu sana sasa hivi. Tutakuja kuzungumzia tariqa hapa insha Allah. Tunakwenda sasa kuangalia tariqa moja kwa moja, kwa sababu kwenye tariqa ndio kuliko maliza mambo yote.
Inshallah. Yote.
Na chena na wenzangu.
Asante Sheikh Juma, sijampa muda mrefu, ngoja tukapokee simu alafu tuweze kumpa naye. Lakini msikilizaji wa 93.3 Anur FM Radio, elewa kwamba kipindi hichi ni marejeo ya kesho saa 5 kamili, lakini pia kinapatikana kupitia Kasfat TV Online. Ingia Kasfat TV Online utakuta navyo vipindi hivi vya qiraa, lakini usiache kusubscribe pia, kucomment na kutoa maoni yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali ndugu yangu?
Hali tunamshukuru Allah sikiza studio.
Tunashukuru Mungu. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Abubakari kutokea maeneo ya Changani Kigunda.
Abu Bakri kutoka maeneo ya Chinjani Kigunda, unatusomea riwaya ya nani?
Riwaya ya Imam Hasan.
Karibu sana.
Hafs.
Ahsante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din.
Shukran, shukran, shukran jazila Sheikh Saidi. Hiyo pasi nampa Sheikh Saidi moja kwa moja ende akaidadavue. Karibu sana Sheikh Saidi, inahitaji kudadavuliwa hiyo, na tunaenda kufungia hapo inshallah.
Allah. Inshallah.
Naam,
Kwanza msomaji mashallah kajitahidi kwa kadiri ya Allah alivyomjalia, lakini pia ni muombe msomaji na kwa wasomaji wote tujitahidi tunapoiga mahazi ya mashekhe tusibane sauti, manake sio tusibane tusitoe, manake tuchunge namna ambavyo kwamba wale mashekhe tunao waiga mahazi yao wanavyosoma, ipatikane ile lahni nzuri katika usomaji wa Qur'ani tukufu.
naam.
Ustazi mashallah kajitahidi, lakini harfi nyingi zinaingia katika khaishum, manake kajitahidi sana, lakini harfi zinaingia katika khaishum. Manake tukiweza kumtazama hapa, manake itakuwa muda wake itakuwa hautoshi. Manake sasa hivi ni saa 2:53, tutachukua masaa mengi. Tutamuelezea kiasi kiasi tu.
Tumebakisha dakika 4. Naam.
Ajitahidi harfi kwanza siingie katika khaishum, hilo la mwanzo, ajitahidi sana humo. Lakini na mimu zake sukun ajitahidi tare, ajitahidi sana katika makosa ya mimu, wala katika mimu hususan inapokuwa na dhamma, afwan, wala antum sukun, afwan, wala antum Wala antum abiduna, idhharu ashafawi. Basi jitahidi ipatikane vizuri. Lakini katika aya ya 5 hii, ustazi mashallah, hebu itazame tena hii aya kidogo. Naona pale umetupigia penalty, sijui goli limeendea wapi tayari. Manake sikuweza kuliandika, lakini manake lilikuja kwa, imekuja makosa moja kwa moja hata kimaana tayari. Lakini sehemu nyingine lakum dinukum waliya din, walia lamu ikamilishe, sio walia, walia din, walia din, walia din, wala isije walia din, din ile ya dada, ile ya dali ya dada. Tufahamu dal inatoka tarafu lisani ma usuli thanaya al-ulya, yani inatoka sehemu ya ncha ya ulimi na kuelekea katika matokeo, katika maoteo ya meno ya mbele. Jitahidi ingie pale dal, to na ta, hizo ni harfi zinazotokea tarafu lisani maa uthuli sanaya al-ulya.
Shukran Sheikh Yusuf, dakika moja.
Ghunna inapaswa isifanyiwe takalluf, ikazidishwa.
Naam.
Naam.
Dakika moja imemaliza.
Sheikh Saidi, Sheikh Juma.
Mimi maoni yangu kiujumla kwamba tunapoiona hii aya ya kwanza katika neno qul ya ayyuha, mara nyingi tunaizungumzia hii hamza,
Naam. Naam.
mfano hata katika baadhi ya sura nyingine ya ayyuha, ya ayyuha, ina maana hiyo hamza inapotea kabisa. Kwa hiyo tunakumbushana kwamba hizi hamza zichungwe vizuri, zisikilikane vizuri. Ina maana unaposoma mfano ya a, lazima ile hamza ifahamike, isije ikabadilishwa au kukapatikana kitu kingine chochote ambacho kitakachopelekea kwamba hiyo hamza isisikike vizuri au ikaondoka kabisa.
Naam.
Wallahu a'lam.
Shukran msikilizaji wa 93.3 Anur FM Radio, niaba ya mashekhe wangu Sheikh Yusuf, Sheikh Saidi pamoja na Sheikh Juma, tuseme hapo ndo mwisho wa kipindi chetu hichi cha Qiraatul Qur'ani. Tuonane tena siku ya Jumanne kama leo sana wakati kama wa leo saa 2 hadi 3 za usiku kamili. Lakini pia tuseme tunapatikana kupitia Kasfat TV Online. Ukiingia kule darasa zetu hizo utazikuta na ndio utapata kuzisikiliza kwa umakini na utaratibu mzuri kule nyumbani. Usiache kusapoti kampani zako, ni vizuri zaidi. Basi kila lenye mwanzo alikosa kwa mwisho, tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sevu kisevu hicho kipindi
Nini kwa nini?
na kisevu.
Hii ni 93.3.
Hii ni 92.9. Hii ni Redio Nuru FM.
Haya, naam. Hukumu yake inavyozungumzwa ni kwamba kosa au dhulma uliomfanyia mtu, Allah haingilii kati kukusamehe mpaka yule mtu akusamehe mwenyewe, aridhie. Lakini mara nyingi huwa ni katika haki zinazorejesheka, umenifahamu eh? Na nyingine hazirejesheki, lakini zinarejesheka kwa maneno, kama kuvunja heshima ya mtu, ulimtukana mpaka basi, halafu we mwenyewe ulotukana ukamwendea, ndugu yangu, nilipitikiwa, nisamehe. Halafu na yeye moyo wake kama ni wa kibinadamu, anajua dharura ya kibinadamu, akasema nimekusamehe. Lakini kuna mengine huwezi kumkabili binadamu ukamwomba radhi, shari yake huwa ni kubwa kuliko kheri itakayozaliwa. Kwa mfano kama unavyosema kuvunja nyumba, kuna namna mbili kuvunja nyumba. Kuna kuvunja nyumba ya mtu mwenye nguvu, eneo hili ninalitaka, pitisha doza, bomoa banda lake analoishi ukalivuruga.
Akidai basi nijalie chochote nikapate pengine pa kuhamia, hupewi chochote kwa sababu wewe umevamia hifadhi ya serikali hapo, huna haki ya kupewa kitu. Lakini nyumba nyingine ni istiara, umeharibu ndoa ya mtu, umefahamiana jirani, umeanza kutoa misaada mpaka ukamlainisha mke wa jirani ukatoka naye, kama kajua kama hakujua. Hili si rahisi ukamkabili ukamwambia ndugu yangu nisamehe, nilichepuka na mkeo sometimes, naomba unisamehe. Ukifanya hivyo kinadharia inaonekana ndo uungwana, lakini litakavyopokelewa suala hili tofauti na lile ambalo ulimuibia mali, ukamwambia nilikuibia kitu fulani, kwa hiyo hichi nakurejeshea unisamehe. Hili linazaa shari, na pengine yeye ana watu wake, ndugu zake, mashabiki zake, na lugha nyingine za kisasa ana chawa wake. Litatambaa hili suala, kama kasamehe yeye, sisi hatukusamehe. Hili suala lina hisia kubwa kwenye nyoyo za watu. Kwa hiyo ukifanya kama hili, inatosha umkabili Allah mwenyewe, umuombe msamaha, utubie na utengeneze muamala wako na Mola wako vizuri. Allah mwenyewe anajua namna ya kufanya compensation, kumlipa aliyedhulumiwa na kumlipa dhalimu aliyefanya dhuluma. Mengine yanayorejesheka ni jambo la busara ukayarejesha kabisa mapema, alafu ndo umuombe radhi muhusika. Haya mengine si busara kuyaaridhia hadharani, yanazaa shari, fitina yake inakuwa kubwa. Mengine bora uyasitiri tu hivyo hivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua namna ya kwenda kuwalipa dhalimu na aliyedhulumiwa mbele ya safari. Lakini vitu vya malimali ndo tunatakiwa tuvirejeshe. Wallahu a'lam. Umenielewa vizuri? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.